Matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Senegal ambayo yanasubiri kuthibitishwa na tume ya uchaguzi yanaonyesha hadi sasa mgombea upinzani nchini humo Bassirou Diomaye Faye ameibuka na ushindi wa asilimia 54.2. Rais Macky Sall tayari alishampongeza Bassirou Diomaye Faye kwa ushindi baada ya Amadou Ba kukubali kushindwa kabla kutangazwa matokeo rasmi ya uchaguzi wa siku ya Jumapili. Ni mwanasiasa wa upinzani asiyejulikana sana huko nchini Senegal. Bassirou Diomaye Faye mwenye umri wa miaka 44 tu ni mwanasiasa wa kambi ya upinzani ambaye hakuwa na umaarufu mkubwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi, na aliachiliwa kutoka jela alikokuwa anashikiliwa pamoja na mshirika wake wa kisiasa Ousmane Sonko chini ya wiki mbili kabla uchaguzi wa rais nchini humo. Diomaye Faye kwa hakika aliidhinishwa kugombea urais na mwanasiasa Ousmane Sonko kwa niaba yake baada ya kukabiliwa na misukosuko mingi ya kisiasa. Na hata baada ya matokeo kuonesha Bassirou Diomaye Faye ameshinda uchaguzi huo wa rais, Sonko aliwaambia wafuasi wake kwamba Bassirou ni yeye, kwa maana ya kwamba alipo Bassirou ndipo alipo yeye. Aliinukia kwenye siasa chini ya kimvuli cha umaarufu wa Sonko ambaye ni mwanamapinduzi anayepigania mshikamano wa Afrika na ambaye alizuiwa kusimama kwenye uchaguzi huo wa rais. Katika umri wa miaka 44, Bassirou anakuwa rais wa kwanza mwenye umri mdogo kabisa kuwahi kutokea nchini Senegal. Bassirou ana shahada ya sheria na aliwahi kufanya kazi kama mkaguzi wa masuala ya kodi na hajawahi kushikilia nafasi yoyote ya kisiasa. Lakini ahadi yake kubwa aliyowapa wa Senegali ni kuwaletea mabadiliko. Anajitambulisha zaidi kama sehemu ya wanasiasa wa kizazi kipya anayeamini katika uhuru wa kitaifa, kutumiwa kwa njia ya usawa kwa mali ya taifa hilo, pamoja na kuleta mageuzi katika kile anachokiona ni mfumo wa sheria uliotawaliwa na rushwa na ufisadi. Kimsingi, rais huyo mteule ameahidi kuipitia na kuijadili upya mikataba ya mafuta na uvuvi, akisema haogopi kuanzisha sarafu mpya nchini Senegal itakayokuwa mbadala wa faranga, hatua ambayo imepingwa vikali na mpinzani wake aliyekabiliana naye katika uchaguzi huo wa rais Amadou Ba. Faye anatokea kwenye maisha ya kijijini, ni Muislamu kwa dini ambaye ana wake wawili alioonekana nao sambamba katika mkutano wake wa mwisho wa kampeni, na aliwahi pia kuongoza chama cha wafanyakazi akipokea kijiti kutoka kwa mshirika wake Ousmane Sonko. Kwa pamoja, wanasiasa hao wawili walianzisha chama cha kisiasa cha upinzani cha Pastef mnamo mwaka 2014, lakini baadaye serikali ya Rais Macky Sall ikakifuta chama hicho mwaka uliopita. Na hata mwanaye mmoja wa kiume amempa jina la Ousmane kumwenzi mshirika wake huyo wa kisiasa, na wote wawili walifungwa jela moja. Faye alishtakiwa kwa makosa chungu nzima ikiwemo kuidharau mahakama mnamo mwezi Aprili mwaka jana, na baadaye Sonko akamfuata jela mwezi Julai baada ya kuhukumiwa kwa tuhuma za kuanzisha vuguvugu la kuihujumu serikali. Wachambuzi nchini Senegal wakisimulia juu ya wanasiasa hao wawili wanasema ni sawa na pande mbili za shilingi.